Kwingineko, kuongezeka kwa visa vya ugaidi kaskazini mashariki mwa nchi kumewachochea viongozi wa eneo hilo kuirai serikali kuwaruhusu wenyeji wajihami kwa silaha ili kujikinga na wanamgambo wa Alshabaab. Pendekezo hilo limejiri katika mkutano wa kujadili mbinu za kupambana na magaidi. Feisal Abdulrahman anasimulia.
Ni hali ambayo imeathiri zaidi sekta ya elimu na ile ya afya, huku wahudumu wakikimbilia usalama wao, hivyo kuwachochea viongozi kutoa hamasisho kwa wakaazi kupambana na tishio la ugaidi.
An enemy whose strength is unknown. The above coupled with our herders adopting the approach of hear no evil and see no evil attitude, and they, by extension, don't touch me and I don't touch you attitude, which has given safe passage for the Alshabaab within our settlements.
Jukumu yako kupambana ama kupigana na Alshabaab, usiongoje serikali. Kwa serikali nani? Serikali ni mimi na wewe. Jambo la Alshabaab haitamalizwa na serikali peke yake.
Haya yanajiri baada ya visa vya mashambulizi ya kigaidi kuongezeka eneo la kaskazini mwa nchi.
Kila kukichao wale wanauliwa ni nani? Ni wa vijana ambaye ni askari zetu, ambaye mandugu zetu. Hatukuona hiyo, lakini tunalawama kila siku tukisema nini, security hawakufanya kazi.
Wanapeleka mtu mpaka hapa, ndio askari wanakaa, chifu anakaa hapa, huyo anakaa hapa. Who are these fellows? They are not foreigners. They are own people, and we must confront this monster.
We are now talking to the public, we are talking to the security stakeholders in view of getting a solution, a lasting solution for this crisis in per se in Mandera County and by large.
But one thing that is very clear is that if you have to deal with this insecurity.
Mkutano huu wa amani na vita dhidi ya ugaidi unatarajiwa kufanyika kote eneo la kaskazini mashariki, huku pendekezo lake likiwasilishwa kwa Wizara ya Usalama humu nchini. Huku wakazi na vyombo vya usalama vikikutana, wito umetolewa kwa taarifa za jasusi zinazotolewa na wakaazi kutumiwa vyema na wakuu wa usalama. Feisal Abdulrahman, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Mandera.